Pasipo wasiwasi, pasiko woga, nilipokea ombi la kitongoji cha Kigelo. Niliwaambia niko tayari kushirikiana nanyi kujenga shule, na pale pale nikawataka na mimi wanisaidie jambo. Niliwaomba wanisaidie tofali, lakini niliwaomba wanisaidie uhakika wa eneo la kujenga shule. Walinionyesha eneo hapa, wakanambia eneo hili na historia yake. Nikamwambia basi baadhi ya majukumu anzeni kuyafanya ninyi, na jukumu la kwanza kulifanya ninyi ni kuhamasisha wananchi wawe tayari kujenga shule, lakini pia kufanya hatua za awali za kufuatilia katika ofisi za serikali kuweka jambo la taarifa za ujenzi vizuri, kwa sababu kitakachojengwa tutakuwa tumekianzisha sisi, lakini kitakwenda mbele kitakuwa mali ya serikali. Kwa lazima wale ambao tunakwenda kuwaongezea majukumu, kwa maana ya kuongeza idadi ya walimu, kwa maana ya kuitengea bajeti shule hiyo na mambo mengine, ni vyema wakajua tunakwenda kujenga shule. Nilifanya vile mimi moyoni kwa furaha, na nitawaambia leo kwa nini nilikuwa na furaha kubwa ya kufanya hivi. Katika nafsi yangu, vitu ambavyo vimenisukuma mimi kuwa mbunge ni vichache, na nyinyi leo mtakuwa ni sehemu ya watu watakayepata bahati kuvisikia. Kwa hiyo nikikutana na jamii mahali inataka initangulize mimi kwenye jambo linalotaka kutimiza baadhi ya sababu zilizonifanya niwe mbunge, nasikia furaha sana ya moyo wangu. Na kinachonipa furaha ni kwamba nimepata wasaidizi wa kutimiza ndoto zangu. Peke yangu isingekuwa rahisi kuja hapa, hata kama nina nia nikasema jamani nataka nijenge shule, maana ningejiuliza mambo mengi kidogo, najenga kutoka wapi? Sasa ukikuta wenzio wanakusogeza, wanataka kukuungana na wewe kufanya jambo, na hilo jambo ni sehemu ya mambo muhimu kwako, una kila sababu ya kuwashukuru wao, kwa sababu unakusaidia kutimiza ndoto zako. Wewe wana Kigelo, pamoja na shukrani ambazo niliwahi kuwapa kunichagua kuwa mbunge, leo nawashukuru zaidi ya shukrani nilizowapa wakati mnanichagua kuwa mbunge katika hili la kunishirikisha kuijenga shule ya Kigelo, kwa sababu mnakwenda kusaidia kutimiza ndoto zangu, kwenda kutimiza sababu zilizonifanya nigombee kuwa mbunge. Niliingia mwaka 2020 mpaka leo ninapoongea na ninyi, nimejaribu kufanya kwa kiasi kwenye shule za sekondari na msingi. Hivi ninavyoongea na ninyi, kwa muda wa miaka mitatu hii na huu wa nne ndio tumeuanza, nimefanikiwa kufanya hamasa kwenye kata kadhaa, kufanya lobbying kwenye serikali na kufanikiwa kujenga shule za sekondari 6 mpya. Ninyi nyote mashahidi. Nilikwenda Boko Mnemela, wakanambia wana shida ya shule ya sekondari, walioishi miaka nenda miaka rudi hawana. Niliwaomba tofali kama ambavyo nimewaomba ninyi Kigelo tofali. Endeni Boko, shule imekamilika na watoto wako darasani. Nilienda Kawawa, kata moja inaitwa Kawawa, waliniambia wanataka shule ya sekondari. Nilifanya kama ambavyo niliwaambia watu wa Boko Mnemela na kama ambavyo nimewaambia watu wa Vikuge. Walinichangia baadhi ya tofali. Leo kuna shule mpya ya sekondari. Miaka mitatu na hiyo shule nayo ina kidato cha tatu. Nimeanza nayo mwaka wa kwanza tu kwa kuchanga tofali. Nilikwenda kata ya Mlandizi, kuna eneo pale inaitwa Kilangalanga. Wana shule ya sekondari Kilangalanga, lakini idadi ya wanafunzi ni kubwa, wameshindwa kuanzisha shule ya sekondari. Nimeenda kuwaomba tofali, Nimetumia mfuko wa jimbo, nimejenga sekondari ya 3, watoto wako darasani. Lakini nilikwenda Kikongo, wakaniambia wana shida ya sekondari. Nikafanya lobbying kwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake. Tumejenga shule ya sekondari ya 4, watoto wako darasani. Nikaenda Gwata, wakahitaji shule ya sekondari. Nikafunga safari kwenda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikafanya mawasiliano na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, wakanipa pesa tukajenga shule ya sekondari ya 5, watoto wako darasani. Nilipokuwa naendelea kufanya ziara Mlandizi, kukaonekana upo uhitaji wa kuhakikisha shule ya sekondari nyingine. Nilirudi tena katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikapewa pesa ya kujenga shule ya sekondari na tukajenga shule ya sekondari nyingine, na mwaka huu tumeifungua mwezi wa kwanza, ina shule ya 6 ya sekondari, watoto wako darasani. Lakini nilipita kijiji kimoja kinaitwa nani kule Mwembengozi, nimekuta wana madarasa matatu ya shule shikizi, wananiambia aliyeacha Dr. Ibrahim Msabaha, wakaniomba niifanye iwe shule kamili. Tukafanya mpango wa serikali kupitia taratibu zilizopo, tumekwenda kuiongeza madarasa, tumeisajili shule mpya ya msingi, watoto wako darasani. Nimekwenda Matuga, nimewakuta wana madarasa mawili, wana shule ya shikizi tangu alivyoacha Dr. Ibrahim Msabaha. Tumekwenda kuiongeza madarasa, tumeisajili shule mpya ya pili ya shule ya msingi. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu, nikigeuka hivi nikimsikiliza na nikikumbuka maneno ya Mnazini, tushajenga shule 6 za sekondari na shule 2 mpya za msingi. Nikaanza kuona kama kuna pambazuka, maana malengo na nia ya kuwa mbunge na kauli ya mzee aliyetamani inaenda kutimia. Nilikwenda Madege, sehemu moja inaitwa Kimara Misale, nimekuta shule moja mbaya katika shule zote duniani kama sio Tanzania peke yake. Kuta na madarasa mabovu mawili yananing'inia, mvua ikinyesha unaulizia ua au pone okoa. Tukavunja shule nyingine tukajenga shule mpya ya msingi ya 3. Leo nimeitwa Kigelo na wao wanataka tujenge shule, na ndio maana nimewaambia nawashukuru sana kwa sababu mmekuwa sehemu ya watu wanayenisogeza kutimia nia yangu na nia aliyefikiri inatosha kuwa mbunge. Na kwa sababu hiyo, siku ile niliongea na watu wachache, leo naongea na ninyi wengi. Na kwa sababu hizo nilizowaambia, na waahidi leo hii inakwenda kuwa shule ya msingi nyingine kabla sijaondoka madarakani. Nimewapa hadithi ili muone njia na malengo ya kufika niliko. Lakini nawakumbusha tena kwamba yule mzee katika sehemu ya mambo aliyoniambia, alinitaka nitazame sekta ya afya. Nawaambia mpaka leo ninavyoongea na ninyi, kwa muda huu wa miaka 3 tushajenga zahanati kwenye vijiji 6 mpya na zote zinafanya kazi. Nimekwenda Mpiji, hawakuwa na zahanati milele, leo wanatibiwa Mpiji. Nimekwenda Kipangeji, hawakuwa na zahanati, leo wanatibiwa Kipangeji. Lakini ndugu zenu wa Misufini hawakuwa na zahanati, leo wanatibiwa Misufini. Nimepita pale wanapaitwa Vikuruti, tangu uhuru hawakuwa na zahanati, leo wanachomwa sindano Vikuruti. Nimeenda sehemu moja inaitwa Madege kule Dutumi, hawakuwa na matarajio, leo wanatibiwa Madege. Lakini pale pale mjini Mlandizi kuna sehemu inaitwa Kisabi, leo wanamalizia ili mwezi ujao tufungue zahanati ya 6. Nimewapa hii hadithi kuwaonyesha kwamba nje ya mawazo yenu, ndani ya nafsi yangu nina madeni ya kauli yangu ya kuwa mbunge, lakini nina deni la baba yangu. Kwa mwaka huu ninyi hapa mnapokuja leo kuongea na ninyi, ni kituo cha pili kwa mwaka huu tunakwenda kujenga shule nyingine. Wiki 2 zilizopita nilikuwa kwenye kitongoji cha Mnazi pale Minazi Mikinda, kwenye kijiji nilichozaliwa. Kesho mafundi wako site wanajenga shule nyingine ya msingi.
Ni kuangushwa, nitaangushwa na wanakigero kama hamtajitoa kwa dhati. Lakini nilikopita tumeshafanya maajabu ya aina hiyo, na watoto wanakwenda kusoma kwenye shule za jirani kama ambavyo wazazi wanakusudia. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tukiikamilisha shule hii, tukaikamilisha shule ya msingi Mnazi ambayo mafundi wanaingia saiti kesho, ndani ya miaka 5 hii nitakuwa nimekamilisha kujenga shule za sekondari 6. Nitakuwa nimekamilisha kuzijenga shule za msingi 5. Nitakuwa nimekamilisha kujenga zahanati mpya 6. Nafikiri nitakuwa nimetimiza nia yangu binafsi kama mbunge, lakini na hiyo ambayo nimeagiza. Halafu yatabaki maamuzi ya wanakibaha kama sambusa au shughuli za kazi. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, hata mikoa na wilaya ambayo wenzetu tunawaona wametutangulia, wazazi waliamua, si kwa sababu ya kipato walichonacho kwamba ni kingi sana, ni kwa sababu ya nia iliyo moyoni ya kuwafanya watoto wasisome mbali na wanakotoka. Mimi ninaamini kilomita 3 hizi kwa mtoto wa leo anaweza akaamua asiende, aishie kwenye mikorosho. Tutapoteza vipaji vya watoto ambao hujui Mungu amewapangia nini. Lakini mwaka nilipokuwa hapa kama mtendaji wa kata na huyo mzee Wesu ambaye ni marehemu pia, siku moja tulikuwa tunafanya kikao Vikuge au Soga nakumbuka, cha kuanzisha kambi ya watoto shuleni ili wazazi waweze kuwachangia watoto tuwaweke shuleni yale madarasa ya mitihani. Yeye aliniambia pia maneno ya ajabu sana. Akaniambia, mimi sikusoma, nimesoma Qurani. Naogopa watoto hawa ambao hatutawasimamia vizuri leo kwa sababu tumepata madaraka, kesho watavunja mawe yetu ya mashahidi ya makaburi kwa kutulaumu kwamba tumeshindwa kuwasaidia. Kwa hiyo nina deni lingine, nimepewa ubunge. Nisiposaidia kupunguza changamoto za wananchi wa jimbo hili, hususan watoto kwenye kutafuta elimu iwasogelee jirani, iko siku watavunja msalaba wangu.